Hii ni Kenya. Hii ni Kenya na inasemekana kisichowezekana kwingine Kenya inawezekana. International Court haitasuluhisha mambo ya corruption Kenya. Na nitampatia mfano. Ilipatikana kwamba kuna kesi zingine hatuwezi suluhishia hapa. 2007 makosa ikapatikana, ikawa kwamba tumetengeneza koti huko Hague, huko sasa ndio kila kitu, na tukapeleka Wakenya. My friend, walitoka. So hizo international courts, kama kuna international courts zenye mnataka kutengeneza motion mover, utengeneze Uganda, Tanzania, Burundi huko, lakini Kenya hapana. Kenya mtaweza. Kenya they know everything. Kenya wenyewe in fact watacorrupt hiyo court.
Mr. Speaker, I have a question.
Mr. Speaker, Kenya wenyewe watacorrupt hiyo court.
Mr. Speaker, can you capture my eye?
Mr. Speaker,
What's your point?
Na amehepa court order karibu 13. Huyu president, His Excellency President Ruto alienda Hague na akatoka. Excellency Uhuru Kenyatta alitaenda Hague na akatoka. Those are international courts. So mkiniambia kwamba sasa tumeshindwa kusuluhisha masuala ya ufisadi hapa, sasa tunataka nje ama kimataifa itusaidie kutengeneza koti ya kusulubisha Wakenya. Wakenya ni wakora wa ajabu. Na nilimwambia hivi, wakitengeneza hiyo is Uganda, Tanzania, lakini sio Kenya. Kenya ni nchi ambayo imeoza. Na mwenye atakuja kutoka katika huo uovu hatujui ni nani. Na nimepeana mfano tu juzi. 2007 2008 tulipeleka watu International Court, walitoka ama hawakutoka? Sasa hata saa hii ya corruption mkipeleka Kenya watatoka tu. Thank you, Mr. Speaker.
Majority Leader, umefanya mzuri kuleta hii motion. Mimi na support International Court because Kenya tumeshindwa, na ukiangalia at least ICC ilijaribu, iliwahangaisha, na ukiangalia hizi koti za Kenya, hata hiyo kujaribu hawatajaribu, hata kujaribu hawatajaribu. Hakuna siku utasikia koti ya Kenya imetaja jina hata ya president. So Mr. Speaker, ukiangalia Kenya hata kutaja jina ya president kushikwa haiwezi taja. So mi na support hii mambo ya international, na niko sure hii pesa ya China hii tumekopa itakuja kwenda kununua saa, itakuja kununua maviatu, itakuja kununua manguo, na sisi wa Kenya hata tutaongea. Ukiongea utapelekwa River Yala. So mimi na support hadi ikiwezekana saa hii twende international, at least iwahangaishe kidogo, because Kenya itawahangaisha hata kidogo. Saa wenzetu akisema mambo ya ICC, we mwenyewe si wenyewe tuliona venye walihangaishwa. Sasa niambie president mgani Kenya washai mtaja na corruption hata moja? Hata hiyo Waititu hii, si ati Waititu ni corrupt. Waititu juu a support side fulani, hiyo tu, because kama ni kusema kushika watu corrupt, hii government yote wengi wao ni corrupt kama wote. Watu wangapi wameenda na wametoka nje? Juzi meona governor wa Kiambu hapa alikaa dakika ngapi? Alimaliza kama 1 hour, but ICC ilihangaisha karibu miaka 3. So hiyo harakati tuhangaisha hangaisha, na kumbe tunapiga wanapata kama ashatoka, wakirudi wanapata tumemaliza kazi. So mimi na support.
Point of order, Mr. Speaker. Yes, point of order. Hangaisha mtu when you know hautamfunga, kwa sababu kulingana na the ICC case, no Kenyan alifungwa, wote sita waliachiliwa. Wale ambao ni waadhiriwa, hawa watu hata fine peke yake, because kama ingekuwa ni kesi koti mzuri, hata hao watu wangepigwa ka fine tu, wapigwe fine ya kwamba tumepiga hao watu fine ama wafungwe, because makosa ilikuweko, watu walikufa. That is the truth, that's a fact, people died.
Mr. Speaker.
Haikuwa ni ICC. Problem ilikuwa ni Wakenya. Because ICC wenyewe waliuliza, tunataka wale watu wa kuja kujitoa walete evidence. Wakenya wenyewe waliogopa.
Honorable Speaker.
Walikufa?
Honorable Speaker.
Wangapi walipotea?
Honorable Speaker.
Yes, sir.
It's out of order. It's out of order because akiclaim kwamba Wakenya hawakujitokeza kwenda kutoa ushahidi ni muongo, ana mislead the floor. Wakenya walijitokeza kwenda kutoa ushahidi lakini hawako protected.
Yes.
Hatukuwa na protection ya witness.
Walikufa.
Mr. Speaker, Senator nataka kuuliza, nipe evidence. Nani alienda? Because before uongee, nipe evidence.
Yebei. Yebei.
Yebei alikufa, huwezi niambia mtu amekufa analeta evidence? Nani ameshaiona maiti analeta evidence?
Exactly.
No, na msiniambie maiti alileta evidence. So before useme kuna mtu alienda, nikuja na jina because tusikuje kwa Senate kudanganya.
Point of order, sir. Point of order. Speaker, the fact that witnesses died before they testify.
Yes.
The fact that witnesses died, they were killed before they testify. And some of them withdrew their witness, Mr. Speaker. It is a confirmation enough that that international whatever, that international court will not work, Mr. Speaker. Let us find a local mechanism.
Point of support, My senator, that case was political. If we look at it very carefully, we had three people from this side and three people from the other side.